Leo naingiza mchepuko live bila chenga, huku mke wangu antizama.
Haya we mwanaume, ile takataka unaipeleka wapi? Usinitolee macho na kuuliza, ile takataka nyeusi kama kwapa la sokwe unaipeleka wapi?
Usinifokee we mwanamke, yule mke mwenza nimemleta hapa, atakuwa mke mwenzako yule.
We mzee wewe, koma tena ukome ulivyokoma. Huwezi ukaniletea kile kibwengo hapa nyumbani unaniambia eti mke mwenza. Mke mwenza mlevi? Yaani mmekusana nyie wote walevi.
Tuliza munkali we mwanamke, mie lile ndio chaguo langu, nimemchagua yule awe mke wa pili. Tena shida iko wapi? Mie nilikwambia kwamba lazima niwe mke wa pili hapa ndani. Sasa nimemleta, tatizo liko wapi? Niache.
Hivi unajua wewe mzee umechanganikiwa. Tena pombe unazokunywa ndo zinakuchanganya ubongo. Sasa mimi nakwambiaje, hapa hakuna kuingiza mwanamke wala sitaki kuwaona hapa. Mrudi mlikotoka wote. We bibi we cheusi, kama umeogeshwa oili chafu, naomba uondoke, sitaki kukuona hapa nyumbani kwangu, na iwe mwanzo na mwisho kuja hapa kiholela holela. Nitakuja kukufanya kitu kibaya. Ah, wapi, sikuogopi we mwanamke. Kama unabisha jaribu ni kuonesha cha mtema kuni. Sasa wewe nitakupiga wapi? Sina tafuta kesi tu za kuua. Hebu peleka mkomo wako huku kama mtungi wa gesi, nisije nikakuumiza bure. Ondoka hapa, sitaki urudi tena hapa.
Mama, zuwena anakuelekea ni kubaya, tena kubaya sana, kwa sababu shemeji zuwena imefika mahali mimi aniita mbwa. Tena mimi namshauri mambo mazuri, kwa sababu kwenye kampuni kule kumekosa msimamizi. Kampuni zimekosa msimamizi, kila siku wafanyakazi wanakuja hapa nyumbani wanalalamika, mshahara wao hawapati kwa wakati. Zuwena namwambia hilo swala, antukana mie, aniita mbwa.
Jamani, zuwena amepatwa na nini huyu? Mbona amebadilika sana? Tena amebadilika vikubwa. Alikuwa anatusikiliza wote hapa ndani. Sasa imekuwaje? Mbona hataki kumsikiliza mtu yoyote?
Ndio hivyo mama, zuwena amebadilika sana. Zuwena wa jana si wa leo. Sasa mie nasemaje? Lolote litakalomkuta mie simo, atajua yeye na dunia yake.
Hapana, usiseme hivyo mwanangu. Endeleeni tu kumshawishi na kumrudisha katika mstari wa mwanzo, anaweza akabadilika.
Mama, zuwena hawezi kubadilika, yule tayari dunia imeshamkamata. Tutaongea, tutamaliza sauti sawa sawa, twampigia mbuzi gitaa. Ndio hivyo Sabra, mimi nitakuja nyumbani kwenu, nitaongea na kaka yako pamoja na mama yako, nitawaweka sawa kuhusu hilo swala. Mimi nataka nikuoe kabisa Sabra, uwe mke wangu.
Sawa Alhaji, mimi nipo tayari muda wowote, na pia nakukaribisha sana nyumbani kwetu.
Asante sana Sabra, mimi nitakuja. Vipi kaka yako si mkali sana hapo nyumbani? Maana si unajua tena kaka kwa mdogo wake lazima awe simba.
Wala usimwogope, kakangu hana shida kabisa, yupo vizuri. Nimezisikia taarifa zenu, mnalalamika sana. Oh, zuwena hatulipi pesa zetu, sijui nini na nini, malalamishi mengi. Alafu mngejua mimi ni mtu na pesa zangu, msingekuwa mnaongea huo upumbavu. Sasa kwa taarifa yenu, mimi nawalipa leo pesa zenu keshi, alafu mjue kabisa kwamba mimi ni mtu wa bata. Sasa hivi hapa kwanza napoteza muda, inatakiwa niwe kidimbwi saizi naruka majoka.
Meneja, sisi lazima tulalamike kwa sababu pale ambako tunaona stahiki zetu zinachelewa kufika hapa na kazi tunafanya kwa bidii, lazima tulalamike. Kwa hiyo sisi tunaomba utufikirie mara mbili mbili kwamba mshahara wetu tunaitakiwa tuupate mapema. Si unajua sisi wengine tuna familia hapa.
Alafu wewe mwenye minywele ya mikunjokunjo, wewe ndio unaonekana kihelehele sana. Sawa, hamna shida, nawalipa leo mshahara wenu. Alafu mnatakiwa mjue, mweke akilini kwamba meneja wenu zuwena ni mtu wa bata. Kwa muda wote nakuwa bize huko kidimbwi, nafanya shughuli zangu za kuruka majoka. Kwa hiyo naomba msiniendeshe sana. Haya, kikao kimefungwa, mkaendelee na kazi. Nitamkabidhi pesa msimamizi atawapatia. Mimi naenda zangu kidimbwi.
Hapa tumepigwa. Kwa kweli huyu meneja tumepigwa huyu.
Meneja mwendo kasi huyu.
Eti anaenda kidimbwi jamani. Wakati wa ujana wangu mimi baba yenu, shati dukani shilingi 7 unapata. Sasa hivi shilingi 7 Hata nepi hupati eh.
Yaani wewe mwanaume, najuta kukuletea pombe hapa nyumbani. Nyumba imegeuka kilabu cha pombe sasa, kelele mwanzo mwisho.
Mke wangu, kwani shida iko wapi? Maana umenikataza mimi kwenda kilabuni, ukasema kwamba kule sitarudi leo wala kesho hapa nyumbani. Sasa namwagilia moyo hapa nyumbani tena bado nakuwa kero. Kwa nini?
Kero ipo, hizo kelele zako mimi zinaniumiza masikio. Nimechoka kusikia makelele yako hapa ndani. Kaa kwa kutulia, we kunywa pombe, tulia hapo, sitaki kelele.
Sawa mke wangu, hamna shida. Da, Sabra ni mwanamke ambaye sitaweza kumsahau akilini mwangu milele, kwa sababu ni mwanamke ambaye nilimpenda toka moyoni, ila tayari kashapata boyfriend mwingine.
James, mambo, leo hujaja na yule kimada wako?
Ah, yule mzinguaji tu nimeachana naye.
Vipi sasa, tuondoke wote nyumbani kwangu, maana mimi mwenzako nimeweka oda, sasa hivi pombe naletewa tu nyumbani.
Okay, hiyo imekaa vizuri. Ni bora bwana nipate company, maana hapa nilikuwa lonely sana.
Kumbe mkeo ndo mkali vile, yani anaongea kama kameza memory.
Tena mie ilibaki kidogo tu pale nimlambe makofi, kwa sababu haiwezekani anifokee mie.
Nyo, kumlamba makofi hiyo kwio, we mwenyewe ulikuwa unamuogopa pale. Karibu sana James, mimi ndo nakaa kwenye hii nyumba ya kifahari.
He? Wewe ndo unakaa hapa? Kwa hiyo wewe ndio wifi yake na Sabra Zuwena, si ndio? Jamani, najua matatizo ya mkutinyani. Huenda tunaangalia Zuwena, lakini baadhi ya watu humo na matatizo. Sasa namleta kwenu Dr. Kinyonga. Huyu bwana ni bingwa na mtaalamu katika masuala ya tiba asilia. Apatikana Dar es Salaam huyu bwana, maeneo ya Chanika karibu na msikiti wa kwa Mwarabu. Umbali si shida, waweza kuwasiliana naye kwa kutumia nambari za simu hizo hapo. Mnakaribishwa sana mpate tiba na ushauri.